Wamefanya Yanga walikuwa hawajakuwa organized.
Mm. Ndio.
Wewe fikiria kama kuna watu wamenunua tiketi halafu wanakosa sehemu ya kukaa, it means wamewarangua au wamewatapeli wa mashabiki.
Ndio.
Lakini pia kama haitoshi, wamekosa organization kwa sababu wameshindwa hata kutambulisha watu kwa mfumo ambao unafaa.
Mm.
Fikiria kama mtu anamsahau mkuu wa mkoa,
Ah, hii hatari eh?
yaani unamsahau mwenye mkoa wake, lakini mara baadaye hueleweki, hawaeleweki wana nani mtambulishaji, mara umwambie Harisi atambulishe, mara GSM atambulishe, mara nani, lakini bado pia kuna unyanyapaaji.
Eh, Mm.
Wamemnyanyapaa Ali Kamwe rafiki yangu ambaye pia nimuomba tu huyu kijana ni mwajiri au msemaji wangu, ili sauti yangu isiwe inakwama, awe msemaji wa Dr.
Ah ah. Ndio. Mm.
Manguruwe.
Mm.
Wamemnyanyapaa jana amesema amesema tu huyu Haji Manara.
Mm.
Yaani manake wamefanya ubabe ambao kwa kweli Ali Kamwe kama ni mtu anajitambua alifaa tu ajiuzuru na aje kwa watu ambao tumheshimu kama kwa Dr.
Ndio.
Manguruwe na au sehemu yote ambayo atapenda, kwa sababu kufanya kazi wanasema ni bora ugali dagaa kwenye amani
Mm. Kuliko biriani kwenye vita.
au kuliko ugali rosti maini vitani.
Eh. Eh.
Yaani pale hata kama hawataki kusema live live, Ali Kamwe ananyanyapaliwa.
Ndio. Hichi kitu wewe hujakipenda kabisa kabisa.
Mi kama mdau mkubwa wa soka nchini siwezi nikapenda unyanyapaaji na siwezi nikapenda nione mpira unaenda kama siasa au kama vile ubabe wa kuchunishana misuli.
Ndio. Ndio. Mm. Mm.
Yani hawajataka tu kutangaza, lakini kweli ni kwamba wanatamani hata Ali Kamwe sijui ajikuta amedumbukia kwenye shimo amepotea huko.
Watu wanahoji Dr. Manguruwe ataweza kumlipa kweli Ally Kamwe?
Mimi niko tayari kumlipa Ali Kamwe na nimetangaza takriban mara tatu.
Mm.
Mimi sijai kufanya kitu kwa utani, kwa sababu kama nalipa wafanyakazi takriban 200 plus, ninashindwaje kumlipa mtu mmoja kwa ajili tu ya kuongea?
Mm. Okay.
Lakini pia nimemwahidi kumpatia gari aina ya V8 Lexus ya mwaka 2022.
Mm. Toleo jipya kabisa hilo.
Sasa hiyo gari ninayo.
Mm.
Kwa hiyo manake nikisema ninamwahidi kumpa, manake kweli nampa kwa sababu sinayo. Ni sawa mtu, ni sawa na mama kumwambia mtoto nampa maziwa.
Ndio.
Mama sana maziwa kweli?
Ah.
Sasa mimi nasema nitampa gari, gari ipo kweli. Ni kwamba nitampa nyumba hapa Dodoma, sehemu inaitwa Nzuguni, nyumba ninayo kweli, ni nyumba ya kisasa.
Eh. Eh.
Kazi nampa, kazi ninayo kweli. Ofisi nampa, ofisi ninayo kweli hapa. Na ofisi hapo Dar es Salaam karibu na Mlimani City, nyuma ya jengo la PSSF Tower, inaitwa kijiji cha Nguruwe Project.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nina ofisi hapa Dodoma, sehemu panaitwa Dodoma Hoteli.
Mm.
Nina ofisi Arusha, sehemu inaitwa Ngorongoro Tourism Center.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo hakuna kitu, hata akitaka kiti cha kunesanesa kipo.
Ah, ah, uko fulu.
Akitaka hata pate na labda na wafanyakazi ambao watakuwa wanamfikia viatu, mimi nitampa. Neno la mwisho nataka niwaambie Watanzania wasivunjike moyo kwa kile wanachokifanya, hata kama wanasema vibaya.
Mm.
Watu wakitaka waje jifunze zaidi kwangu na waje kwenye kuwekeza kwenye nguruwe ambao mimi nawafuga kwa wingi, kwa sababu nafuga kwa njia inaitwa partnership.
Ndio. Ndio.
Wanitafute mimi mwenyewe kupitia namba ya msaidizi wangu ambayo ni 0763 755 755.
Ndio.
Wapige sasa hivi wamsikie huyo ambaye tunamuita Sauti ya Tanzanite Lozi, 0763 755 755.
Ndio. Mm.
Lakini pia ambao ni wahitaji wana maoni yao, wanafikiri labda kuna jinsi tunaweza kuwasaidia sehemu, pia watafute kwa namba hiyo ya 0763 755 755.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kama kuna vijana wanataka kuoa lakini hawana mahali, pia utafute kwa Hiyo ya 0763755755.
Ndio. Nikushukuru sana daktari.
Ubarikiwe sana Bwana Makoa.